Ndoto ni uelekeo ama ni ishara ya rohoni inayomwonyesha mtu katika ulimwengu wa roho. Nikasema mwili wa mtu unaweza ukalala, ila roho ya mtu huwa hailali. Unachokiota kina ukweli ndani. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anaweza akawa amelala, lakini ndoto anayoota anashangaa amefungwa na watu. Yaani watu wamekufunga, wamekushikilia, unang'ang'ana kufurukuta, hauwezi. Ni majibaba ya watu. Unaona ni watu ni mabouncer, si mabouncer. Unaona ni kama mabouncer, lakini ni majini yaliyovaa uniform za watu ili usiweze kuwatambua. Mwingine hata unashangaa wamekuja physically kwa mfano kwa nature yao ya ujinini. Wengine wanao kama wanamikia, wengine wanakwato, ni mashetani wamekushikilia. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna mtu mwingine unaota unapigana na mtu kwenye ndoto, unaota unashindana naye, yaani unapigana, unapigana, wanakung'ang'ania kukushika, unapigana, unaangusha nao. Maana yake nini? Ni aina ya mashetani waliovaa uniform ya mwanadamu, wametumwa kuzuia maisha yako. Na mtu anayeota hivyo, maana yake maisha yake ni maisha ya kung'ang'ana, maisha yake ni maisha ya vita. Kuna watu sio wajua ambao watatumika na adui ili kuangusha maisha yako. Sema napenya, sema nashinda kwa jina la Yesu. Kila vita, kila vita ya rohoni naishinda leo, naishinda leo, naishinda leo kwa jina la Yesu. Mwingine unaona mpaka ukashika kisu, unapambana kwenye ndoto na mtu, ukashika kisu ukamchoma, ukamkata shingo. Amina, amina. Unaamka, nimeua mchungaji, nimeua mchungaji, nimeua. Hapana, hiyo ni ushindi. Umeangusha Goliathi wa maisha yako, umeangusha yule ambaye ndiye anayezuia maisha yako. Kitendo cha kushindwa kwenye ndoto ni kushindwa katika maisha yako. Narudia tena, ndoto yote ukiota umeangushwa chini, umepigwa, umefukiwa kwenye shimo, that means umefeli, sio rohoni, mwilini. Amina, amina. Ukiona unapigana rohoni, unarusha masumbu ya kutosha, yaani hata kichwa hujui kupiga, unaruka kisawasawa, piga. Amina, piga. Yaani ni ndoto, lakini unaota yeye anang'ang'ana na mtu, nashindana na mtu, huyo ndiye mtesi wa maisha yako, huyo ndiye adui wa maisha yako. Hata kama unamjua, unamuona kwenye ndoto, ndiye anashindana na wewe. Hao ndio wafunga kamba. Yaani luka unavyoruka, piga unavyopiga, ukimshinda rohoni, mwilini umepenya. Amen, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, mimi usije kuniambia mchungaji, nimeota ndoto ninapigana na watu, ghafla wakaninyonga. Nikamwambia okay, kanue, nakwambia kanue sanduku. Nakwambia kanue nini? Kanunue sanduku. Umenyongwa. Majeshi majeshi, umenyongwa kwenye ndoto. Kaulize sanduku bei gani? Amina. Haleluya. Unajua maisha, umeisha kabisa. Amen. Umekufa kibiashara, umekufa kindoa, umekufa kikazi, umekufa kimafanikio. That means you will never succeed. Kitendo cha kuuliwa kwenye ndoto haimaanishi uwe wako tu. Amina. Inamaanisha you are walking dead in spiritual and physical. Amina, amina. Mchungaji, niling'ang'ana lakini alikuwa na kisu, nilikuwa sijui. Ghafla akatoa kisu akakata shingo yangu. Nakwambia mwanangu, mwanangu umeniaibisha. Haleluya, haleluya. Umeniaibisha, unakufaje kizembe? Ndoto ni bayana. Ukipambana rohoni, huyo ni adui amekufuata. Amina, amina. Sikiliza tena, una bahati nzuri kuwa na mchungaji aliyekuwa mchawi. Una bahati nzuri sana, yaani una neema nzuri sana. Itumie hii neema, itumie hii neema, itakusaidia. Amina. Kwa sababu moja ya njia Anayotumia mchawi ili kumpandia mtu matatizo, mikosi, balaa, anatumia njia ya ndoto. Usiku unapokuwa umelala, anaingia kwenye chumba chako kupitia kona ya ukuta. Akipita kwenye kona ya ukuta, anatumia makalio. Akiingia ndani, kuna dawa kama unga, chembe za unga, anakupulizia. Akisha kupulizia, unalala fofofo fofo fofo fofofo. Alafu huo usingizi fofofo ndio anaingia kwenye njozi zako. Kama una mimba, anataka mimba itoke, anaingia kwenye njozi yako, anakutengenezea aina ya ndoto ya sherehe, ambapo kwenye hiyo sherehe utashangaa hata Mheshimiwa Ruto yumo, utashangaa hata mama yako kipenzi yumo, utashangaa hata Gachagua yumo, utashangaa hata rais wa Marekani Obama yumo, tena yeye ndio umekaa naye high table. Amina. Ni aina ya ndoto inatengenezwa. Wewe umelala unashangaa Mheshimiwa Ruto anakupa zawadi. Unashangaa Mheshimiwa Gachagua ndio anakusabu siku hiyo. Yaani Mheshimiwa Gachagua amegeuka kuwa kibaraka wako. Amina. Anacheza na akili na utashi wako. Akuletei maadui ndio wanakupa chakula utakula. Anakuletea wale watu wa maana ambao hata wewe mwenyewe ukiwatazama unasema oh haleluya, oh haleluya, hii safi. Amina. Target ile mimba inatakiwa iharibike. Yale magonjwa wakuwekee kansa, wakuwekee pressure, wakuwekee kisukari, wakuwekee magonjwa ya aina mbalimbali ndani ya mwili wako. Sio watu wote wenye pressure ni pressure ya kawaida. Kama ingekuwa ni pressure ya kawaida hospitali wangekisha kutibu kitambo. Kama si kila mtu ambaye azai, unajua kwamba ni matatizo ya mirija ya falopia. Unaambiwa ovari yako ya kushoto ina matatizo, ovari yako ya kulia imetoka nje ya reli. Amina, amina. Sio kwamba kila mtu asiyezaa ni biological problem. Kuna wengine hawazai, waulize wanaota nini. Amina. Waulize wanaota nini. Ndoto zao ni za aina mbili. Ya kwanza anaweza kawa anaota analishwa chakula. Ya pili anaota yuko na mwanaume kitandani, mwanaume kabisa yuko naye kitandani. Mwingine ataota ana watoto wengi, japo mwilini hana watoto, lakini ana watoto wengi kabisa, saa ingine mpaka ananyonyesha, lakini watoto hana. Naongea na mtu hapa, maana kwamba alishazalishwa katika ulimwengu wa roho. Yeye ni mwanamke ambaye anaongeza kuzimu idadi ya watoto. Ametumika mfuko wake kuwa anazalisha watoto katika anga la kuzimu. Naongea na mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawezi kupata watoto mwilini, hawezi kunyonyesha watoto mwilini, manake mbegu zake, mayai yake yameshakonektiwa na anga la kuzimu, na analala na joka wa kuzimu, analala na jini subiani wa kuzimu, analala na jini mahaba wa kuzimu. Huyo ndiye mume wake aliyemwoa na ndiye aliyemzalisha watoto. Kwa hiyo mayai yake yanarutubishwa kwenye kuzimu. Amen, amen. Kunyonyesha ananyonyesha sio mwilini, ni rohoni. Uliza mwanamke ukiona azai, uliza hayo mambo. Kama anasema uongo, natupa maiki. Nikitupa maiki nenda kuwa makanga. Amina. Nenda kuwa makanga ya Kongowea, Kongowea, Kongowea. Na wapi tena? Kongowea Bambuli, Kongowea Bambuli, Kongowea Bambuli, Kongowea Bambuli. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu, kamba za kuzimu nazikata leo, kamba za kuzimu nazikata leo kwa jina la Yesu, zilizofunga uso wangu, mikono yangu, miguu yangu, kwa jina la Yesu nazisambaratisha, nazisambaratisha kwa jina la Yesu.
Kamba lakini hazioni kwa macho. Amina. Kuna mtu amefungwa kamba lakini hazioni. Hebu sikia, kamba za kuzimu zilinizunguka, kamba za mitego ya mauti ikanikabili. Kwa hiyo kuzimu ina kamba, kuzimu ina mitego, inatengeneza mitego. Kwa hiyo kuna watu wamekufa, sio kifo cha kawaida, ni mitego iliyotengenezwa na idara ya kuzimu. Maybe you don't know what the meaning of hell. Kuna watu hawajui kuzimu. Kuna watu hawajui kuzimu. Wangapi wanajua kuzimu? Weka mikono juu. Nini maana ya kuzimu? Ama kuzimu ni wapi? Weka mkono juu. Unajua, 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 unajua. Haya, mchungaji, mimi ni debe tupu, sielewi. Weka mkono juu. Amina. Debe tupu halina unga, halina maji, halina mafuta, halina hata mchanga. Debe tupu ukipiga, weka mkono juu. Mchungaji, bendera fata upepo, weka mkono juu. Mimi ni bendera fata, kushoto naenda, kulia naenda, weka. Sasa mnajua mjui, mnajua mjui. Haya, walio neutral, mbele hawaendi, nyuma hawaendi, katikati wapo hapo tu, wako neutral. Weka mkono juu. Yaani najua sijui, najua sijui, weka mkono juu. Sasa nisikilize. Kuzimu ni mahali ambako ni makao makuu ya shetani, ni state house ya shetani. Kuzimu. Mungu ana mbingu, shetani ana kuzimu. Kuzimu na jehanamu ni sehemu mbili tofauti zisizofanana. Sawa? Kuzimu, kuna watu wanajua kuzimu ndio jehanamu. Jehanamu ni kitu kingine, kuzimu ni kitu kingine. Ukiongea kuzimu, kuzimu ndiko ikulu kwa shetani. Kuzimu ndiko jikoni kwa shetani, anakopika magonjwa, anapikia korona, anapikia umaskini, anapikia mauti, anapikia laana, anapikia mikosi, anapikia matukio ambayo yanatetemesha dunia, anapikia huko. Mwanaume na mwanaume waoane, inapikiwa kuzimu. Mwanamke na mwanamke waoane, inapikiwa kuzimu. Kwa kuzimu ikiiva, pakisha pikwa pakaiva, duniani ni meza ya kuwategea wanadamu wale. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, mtumishi wa Mungu yuko mahali hapa. Kuna mitego mtu imemnasa, ilitengenezewa kuzimu. Kuna magonjwa mtu anayo yalitengenezewa kuzimu. Kuna umaskini alionao mtu wa kukata na shoka. Yaani kuna mtu ni maskini maskini maskini, hata paka ulimfuga akakutoroka. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Kuna mtu hajaelewa kwa sababu kwa umaskini ulionao ulifuga paka, paka akatoroka. Akahamia kwa jirani. Paka alihamia kwa jirani. Amina. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu paka uliyemfuga ulimleta hale panya. Panya na wenyewe walitoroka, hakuna chakula. Wanakula nini? Amina. Wewe unajua ni hali ya kawaida, sio hali ya kawaida. Yaani umaskini ulionao umetengenezwa na idara ya kuzimu, apartment ya umaskini. Kuzimu ndiyo jikoni, kitchen, alafu kuna apartment ya umaskini. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umaskini umekushikilia, yaani hata mbwa uliye naye akuheshimu, yaani akuheshimu kabisa. Amina, amina. Haleluya. Hebu sema kamba za umaskini katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu.
Maskini ule wa kawaida ambao Mungu ni mtoa riziki, ndio unakuta kwamba leo umelala njaa, kesho unapata hivyo. Lakini kuna mtu Januari mpaka Disemba yeye ni kuombaomba, hanaga siku. Hata jirani anakugonga kwenye mlango wako anaomba chumvi, wewe ndio unaongoza mpaka kubadilisha jina. Mama ombaomba unaitwa mtaani. Hapa tunakujua unaitwa mama tatu, tunakujua hapa kanisani unaitwa nani? Unaitwa Ali, unaitwa Esha, unaitwa nani? George, Hamina. Tunakujua ni hivyo, tunakujua kabisa unaitwa Santa, tunakujua una jina lako, lakini tuje kukuulizia jamani, tunauliza Santa, tunauliza George, tumjui. Kumbe jina lako la huko anaitwa Mama Ombaomba, Mama Madeni, Hamina. Tunatafuta jamani, anaishi wapi? Kumbe jina sio hilo, kwa sababu ya umaskini ulionao. Ni kamba, ni kamba umefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simama kwa miguu yako sasa. Nataka leo tukate hizo kamba. Amina. Tukate hizo kamba zikuachie. Wewe sio ombaomba. Wewe si mtu wa mateso. Kwa nini uteseke? Kwa nini uishi kwa kuhangaika? Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila roho ya tabu, ya shida, kamba za kuzimu zilizonifunga, sema katika, sema katika, kwa jina la Yesu, mashetani wote waliofunga maisha yangu na wasambaratisha leo kwa jina la Yesu, na wasambaratisha leo kwa jina la Yesu. Kamba za majini, kamba za maruani, kamba za masharifu na zikata leo. Jini Suriani, jini Makata, jini Nalinali, jini Latifu, leo nakata kamba zenu, leo nakata, leo nakata kwa jina la Yesu. Hebu anza kukata kamba, kata kila kamba, sheke paratata rima sokota reke kelebeshapa rima soko parele heli bakapa. Nakata kamba hizo, nazikata leo, nazikata leo, shete kapa yekepa rima sokopa. Achia mwana huyo, achia maisha yake, achia kamba za umaskini, kamba za uchizi, elebekapa yokota shatokosekepa, nazikata, nazikata. Achia kizazi chake, achia tumbo lake, achia watoto, achia ndoa, achia mume, achia hey, baba baba rekepakapa seketelebeshapa yababakapa imasokopa rata shekepe ilogosekeka rambokosekepa. Nakata kila kamba zilizofunga maisha yako leo, nakata kamba zote leo, nakata shepelele limakapa, kamba kukataliwa leo naikata. Hehe, ewe kuzimu achia huyo, ewe kuzimu achia, naachilia moto mahali hapa shando kosekepa, hizo